Hapa hatujakuja siasa, tumekuja kusaidia walioathirika na ile janga ya moto. So wageni mrelax, hapa hakuna story, hapa tu watu ni furaha na tunaendelea vizuri, msikuwe na wasiwasi. We want to welcome all of you. Nitafanya hivi. Kabla sijanena machache, nimeona wabunge wenzangu ambao wako hapa. Wacha niende nianzie, sijui nianzie nyumbani ama niende all the way to Wamunyoro Express. Haya, wacha tumkaribishe. Mnajua huko mlima? Mnajua ile wanasemanga usiguse mlima? Ile ya Fiki, anaitwanga Fiki nani? Usiguse mlima? Sasa usiguse mlima ako hapa kabisa. Lakini kuna usiguse mlima mbili. Kuna mlima ya diaspora, sijui kama imemea mlima. Alafu kuna ile mlima ambayo aliyekuwa deputy president Wamunyoro Express anatoka na ni mjumbe wake. Wacha tumkaribishe, wapi makofi ya ERIC WAMUMBI all the way from Mathira constituency. Asante, karibu.
Asante sana watu wa Moi's Bridge hoye! Watu wa Moi's Bridge hoye! Watu wa Soi hoye! Mimi naitwa ERIC WAMUMBI, mbunge wa pale Mathira constituency pale Nyeri. Nimetoka Nyeri nikakuja hapa kushirikiana na gavana wenu, gavana ambaye ni rafiki yangu, gavana mchapakazi ambaye ametuita hapa pamoja na kiongozi wetu mkarabati, injinia mwenyewe Oscar Sudi, wakaniambia nije tusaidie watu ambao waliathiriwa na moto. Si ni kweli? Na sisi hatujakuja hapa kipindi, na hatujakuja hapa fujo, na hatujakuja siasa. Tumekuja kusaidia hao watu ambao walipata mkasa wa moto. Ama nyinyi mmekuja fujo? Kuna mtu amekuja fujo? Si mmekuja tusaidiane? Wale watu wamekuja tusaidiane, nionyesheni kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Wale watu wamekuja fujo, fujo, fujo. Bas, hakuna mtu ameleta fujo. Fujo tutafanya baadaye huko kwa kona. Ule mtu anataka fujo, tutoe koti, tupatane kwa kona, tumalize fujo huko. Ama ni aje watu wa Soi? Sisi wote tumeungana hapa kwa mwaliko wa gavana wenu, gavana koti moja, mzee wa kazi, mzee ambaye anachapa kazi, tuje tushikiliane na watu wa Soi ambao waliathirika. Na mimi nimekuja huko, nimetoka kwa mlima kuja kuungana na nyinyi, kwa sababu hii nchi ni yetu sisi wote, na mtu wa Nyeri na mtu wa Uasin Gishu na mtu wa Kakamega, sisi wote ni wa Kenya na tunafaa kuishi kama Wakenya. Na kiongozi wetu vile anatuonyesha, kiongozi wetu William Samoei Ruto, kwamba sisi tukae kitu moja, hivyo ndivyo tutafuata. Kutoka kule Nyeri kwenda Kakamega kufika hapa Soi, sisi ni kitu moja. Ama mnataka tutengane? Si tuishi kwa amani sisi wote tukiongozwa na kiongozi wetu? Na pia sisi huko Nyeri tuko wengi ambao tuko nyuma ya William Samoei Ruto. Na nyinyi msidhani ati nyinyi ndio peke yenu mko nyuma yake. Pia sisi tuko nyuma yake sababu ni kiongozi wetu. Msidhani ati yeye ni kiongozi yenu peke yenu. Pia sisi tunakwama na yeye na tunakaa hapo nyuma yake sababu ametuonyesha yeye sio mkabila, sio mwizi, sio mtu wa madharau, sio mtu wa kutusi viongozi, ni kiongozi anayejenga viongozi vijana juu ya kesho yetu. Ama nyinyi mnasema aje watu wa Soi? Sisi tumeamua hii serikali ya William Ruto hatutoki, tunakaa ndani ili pia sisi tupate manufaa ya hii serikali. Kama mlikuwa mnadhani tunatoka, hatutoki, tunakaa ndani na tuko wengi ambao tunakaa kwa hii serikali. Na William Ruto anapiga miaka 10 mpaka 2032. Wale ambao walikuwa nadhani wataleta kalongolongo wasahau. Huyu mwanaume, wale watu wanaungana, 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 watulize boli, mambo bado. Muziki bado, sasa wanaruka na bado gita haijachezwa. Si wagojee tufanye kazi, tujenge barabara, tujenge maji, tuweke stima, alafu siasa ikipigwa tuingie kwa uwanja, ama ni aje? Na hawa wanaume wote.
Wajitayarishe, na hakuna mtu wako na mtoto kwa mgongo. Yule atakuwa na mtoto ataweka chini tuonane, lakini kwa sasa hivi tufanye kazi.
Katile yani tile akokere.
Na William Ruto anafanya kazi vile Rais Mwai Kibaki marehemu alifanya kazi, bila kelele mingi. Anafanya kazi kuweka barabara, kutengeneza maji, kutengeneza stima. Na Mwai Kibaki alipitia mashida mingi sana akirekebisha uchumi wa nchi hii, na hiyo safari ndio William Ruto anapitia. Na sisi hapa 2027 pia sisi tutakwama na yeye, na tuko wengi ambao tuko nyuma yake.
626.
Huyu mbunge wenu ni rafiki yangu, huyu DK, huyu ni rafiki yangu, tunakaa na yeye pale bungeni. Huyu Oscar Sudi ni rafiki yangu, ni kiongozi wa hii nchi. Huyu gavana ni rafiki yangu. Huyu wakati si wa kumobilize watu, huyu ni wakati wa kazi. Tukuje hapa tushindane kwa pesa, ili wale watu ambao walipata mkasa tuwasaidie. Ama mnasema aje? Mashindano ni hapa, tutoe pesa. Wakati wa kumobilize baadaye, wakati wa fujo baadaye. Hii ni wakati wa Mungu awabariki. Nikipita Nyeri niwasalimie, niwaambie mmenituma na salamu, na nyinyi mkijua, mukae mkijua sisi wote tutakaa hapo nyuma ya William Ruto, sisi wote tufanye kazi, na tunasema William Ruto 10 Express.
Maite
William Ruto 10 eh? William Ruto 10 eh? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, asante sana Mheshimiwa Eric. Wapi makofi ya Mheshimiwa Eric? Tunasema 10 bila break kwa William Samoei.
haraka.
Asante. Sasa wacha niende kwa mheshimiwa sasa ya diaspora kwa Usiguze Mlima, mheshimiwa wetu na ni mzee wetu hapa Uasin Gishu, na tunashukuru rais kwa kumnominate a represent the entire diaspora kwa jamii ya Wakikuyu. Anaitwa Joseph Wainaina. Karibu, karibu, karibu Wainaina. Asante. Alafu pia utatuonea mvua nyuma.
Bwana Yesu asifiwe. Watu ya hapa muko salama? Mulimulamu? Muriega? Chamgei? Kwanza nataka kutoa shukurani kwanza kwa gavana wetu na mheshimiwa wetu DK na viongozi ambao wametuleta hapa pamoja sababu ya ile shida wananchi wetu wa hapa Moi's Bridge walipata.
Aine muren chun eng
Na leo si vile mheshimiwa wetu amesema, si wakati wa siasa. Si wakati wa kuoneshana nani mkubwa nani mdogo. Sasa tuko hapa sababu ya wananchi wetu ambayo wako kwa hii hema ambayo walipata msiba wa kuchomelewa manyumba zao. Sababu hiyo ndio kitu imetuleta. Na mnajua hapa Moi's Bridge ni pahali pana makabila zote. Jamii ya Wakikuyu wako hapa, jamii ya Wakalenjin wako hapa, jamii ya Wabukusu wako hapa, jamii ya Waluhya wako hapa, Wakisii wako hapa, na hiyo ndio Kenya. Kwa hivyo ningeomba wananchi, wakati mnatuona hapa, hatukukuja maneno ya siasa. Vile mheshimiwa wa Nyeri amesema, saa bado, siasa bado. Ikifika tutagonga siasa, na hakuna mtoto, hakuna mwanaume ambaye ana mtoto. Kwa hivyo leo kitu ya muhimu ni kukuja kwa hii wananchi wako kwa hii hema. Kama unataka kutusaidia, saidia wenye waliungua, wenye walichomewa manyumba hapa. Mheshimiwa Oscar, nakushukuru sana sababu wewe ndio ulisema tukutane, tufanye mpango, tusaidie hawa wananchi. Kwa hayo machache mimi nasema jamii ya hapa Moi's Bridge mkae kama kitu kimoja. Gavana wetu, saidia hii watu ambayo wanakaa hapa upande wa Moi's Bridge. Mimi naona hapa hii soko, Mungu akisaidia, jengea hawa soko kubwa hapa, waache kunyeshewa, waache kukaa kwa barabara.
Barida microphone noto no.
Mama wananyeshewa hapa. Hapa ndio wanatafutia chakula zao. Watu ya hapa ambaye Moi's Bridge mimi nawajua, mimi nimezaliwa hapa upande wa Eldoret. Lakini jamii ambayo wanakaa hapa hawana mashamba wengi.
Awe boiyot
Mashamba yao ni biashara ambayo iko wapi?
kolecho boyot kityo.
Iko hapa. Hapa hakuna mlima, mlima yetu ni barabara ile iko hapa, na mazao ambayo tunatoa hapa na biashara ile tunafanya hapa. Maneno ya siasa, maneno ya Wamunyoro, maneno sijui ya nani, hiyo hatujui hapa. Hapa tunataka maendeleo na jamii wote wawe kitu kimoja. Mimi nilikuwa Nyeri juzi, watu walikuwa wanasema hatuwezi kufika Nyeri. Nilikuwa na naibu wa rais ambaye anaitwa Kithure Kindiki, na huko iko sawa.
Huko iko sawa. Serikali hii itaenda mwaka ingine 10. Kiongozi wetu ambaye ni rais ametuongoza kwa njia mzuri. Tumepata pesa sasa, tutafanya juu chini tusaidie wananchi wetu katika Uasin Gishu na kila mahali pote. Na hii siasa tutaifanya wakati inafika. Sisi tuko chini ya naibu wa rais na rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hayo machache, kitu muhimu ningetaka kusema, tujionyeshe na pesa ile tutatoa hapa tusaidie hawa wananchi. Kama iko mtu alikuwa amepewa pesa kidogo akanunue kitu sijui za mobilize watu, ile umetubakishia wewe, kuja tusaidie hawa watu, usikule yote. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.